Hey, kuna watu huchukulia hii kaa jokes na saa zingine hizi jokes zetu huwa zinaenda mbali kidogo, na saa zingine tuna jokingi juu ya vitu juu tunajua ni kama hatuna solution. Sa ile mwanaume hana solution. Nimeona Waafrika wengi wakiona hawana solution ya kitu, wao we turn into humor. But this very situation, I think most of us tunafaa kupigana nayo. Most of us tunafaa kupigana nayo. Acha nianze na kastori. It's not long ago, jamaa wangu tu, yeye anadu job kwa ofisi, anauzanga uzanga hizi ma insurance, anauzia watu insurance za gari. Ukitaka insurance anakupatia. So ye uketi kwa office sana sana sana, alafu alianza small pole pole tu, but somehow aka accumulate ma customers pole pole tu, pole pole. Alianza na mmoja, wawili, watatu, wanne. Ai, siku hizi jamaa hata ako na nyumba kubwa sana, yani ali advance. Alikuwa kwa kanyumba kadogo, alikuwa akiendesha kagari kengine kapienga kanalia kaa nzi kadogo, sijui kalikuwa ni kagari kagani kazee. Na sahii alikuwa na family, alikuwa tu wife tu mpoa, watoi, very humble. Alikuwa naenda tu mtu wa church, alikuwa hizi area za nikaa Atlanta, Georgia, Georgia, lakini si Atlanta, mahali Georgia. Jamaa mzuri sana. Hata sahii yuko, sikatai, anaendelea poa juu bado ni yeye alinipigia hii story. Jamaa alikuwa na succeed poa, insurance company yake ikasonga ikasonga, but yeye pia alikuwa msee moja hardworking mbaya, na alikuwa yani mtu mmoja, hata customer service yake ilikuwa fiti. Yani ushaiona mtu biz yake imeshika na bado hata akikufanyia service, ukichukua insurance yake ana make sure anakutibu poa na kupea ma discount poa. Family wife ako happy, kila kitu. Then siku moja ikakuwa anasema akaanza kusikia dizzy, ka dizziness fulani hapo kafani, lakini akasikia pia ka headache, akakunywa Tylenol, akaona hii si shida kubwa. Of course saa zingine juu ya kuchapa job alikuwa very hardworking, so saa ingine anaingia job morning, anaingia 9 kwa ofisi, akiingia 9 kwa ofisi ametoka tena 9 juu kudeal na macustomers. Hiyo time alikuwa msiki, ilikuwa zile enzi za cold calling ile, yani unatafuta customer kwa simu, unapigia customer direct bila kujali direct, yani hizo enzi. So alikuwa msee hardworking mbaya. Well, akaka dizziness kidogo after kukunywa Tylenol hiyo siku, ka dizziness kakaenda, lakini akaanza kufeel weak. Every day ana feel ka weakness fulani, lakini anakalenga tu, anakalenga, anakalenga. Ndio one time akaambia wife, wife ni nurse, akaambia wife, "Hey wife, hey, nimekuwa nikifeel funny funny, na saa ingine nilikuwa na feel dizziness, alafu na feel ka weakness, nasikia niko lazy lazy saa zingine, especially asubuhi ndio ilikuwa inamuaffect sana." Wife akamwambia, "You know what, maybe ni juu wa workout, maybe you don't work out." Juu jamaa si wale watu wanono, ni watu mtu mslender vizuri sana, hanonagi, lakini anashindaga ameketi the whole day kwa ofisi. Sasa jamaa akasema, "Okay, wacha ni sign up ka gym." Akaanza kuenda kwa treadmill gym. Siku za kwanza tatu nne hivi akakuwa very active. After one week ikakuwa tena gym haendi tena, ikakuwa na sign up gym, alafu gym haendi.
Nani hapa kwa comments, kawe ni mmoja wao, we una sign up kwa gym, unakuwa gym member, alafu unaanza na moto the first month, second month, third, unajipata unalipia gym for one year na hauendi. Mi nilikuwaga hivyo in a way, then ikabidi nikaamua sitailipia gym tena. Siku hizi mi hutoka, hata saa hii as we speak nimetoka kukimbia kwa park. So watu wangu, jamaa ali sign up gym, alafu eventually akakosa kuendaga, lakini a few months zikapita. Siku moja akiwa tu kwa ofisi, ako peke yake, ameenda tu kusimama hivi kustretch aende bathroom. Kustretch hivi kusimama, akasikia kizunguzungu fulani. Akasikia kizunguzungu mbaya mpaka anaona ni kama ana lose balance. Ai, akaanza kwenda towards the bathroom. Ikabidi hata anashikilia wall. Kushikilia wall, kushikilia wall, akaenda akaketi kwa commode. Hakutoa hata trouser. Jamaa ali blackout. The next time alijisikia, alisikia watu wa emergency wameingia, wife wake ako hapo. Juu wife alijaribu kumpigia simu like 10 times. Anajua hazi ako wapi, ako job. Hazi achukui simu. Anashindwa ni aje. So wife badala ya kutoka job aende home, we are talking about some hours zimepita after huyu jamaa ameanguka kwa bathroom. Ako hapo unconscious. An hour or two wife akienda home akasema, "Hey, hazi nimeshinda nikimpigia achukui simu. Unless ako na client mu important na meeting imeenda forever. Ai, wacha nipitie kwa ofisi nione ni aje." Wife akaingia kwa ofisi juu alitumia key, ako na key. Akaingia kwa ofisi. Kuingia kwa ofisi anaona milango iko open, kompyuta iko tu nikaa keys zake ziko hapo, phone iko hapo, anakuta missed calls. Ndio akashindwa hazi, akaanza kumuita jina, hakuna mtu anaitika. Akaona acha niangalie bathroom, huyu mtu anaweza kuwa hayuko poa. Akaanza kuangalia bathroom, kuenda kufungua mlango ya bathroom, mlango haifunguki. Alikuwa amefunga mlango, alafu hii mlango ukifungia ndani ufinye kale ka kitu, hauwezi fungua from outside. Si unajua bathroom za huku venye kuwa hata milango ingine ya kawaida unafanya kale ka button kako kwa knob, ukikafinya mtu ako nje haezi fungua. Ndio aka notice, ai, hazi ako bathroom. Aliona lazima ako bathroom juu hakuna venye angechungulia hapo. Ndio akaita 911, akasema amekuwa akipigia hazi simu akiwa job for a few hours, alafu akapitia job, anaona keys zake hapo kwa ofisi, anaona phone, lakini anaona bathroom lights ziko on, alafu hafungui mlango, hajibu, but anaona bathroom lights ziko on na hakuna mtu anafungua, but haezi ona ndani ya bathroom. Hey, karao alikuja mbio na nini, fire station, fire service wakakuja, ilibidi wabomoe mlango, kubomoa hiyo lock kwenda kufungua, wana notice ala, jamaa alianguka akalalia mlango kidogo, ni kama maybe alianguka akajaribu kuenda kwa mlango ku unlock or something, sijui kama alianguka direct ama nini, but jamaa ako unconscious. Wakamsukuma na mlango polepole, alafu wakaweza kuingia, ndio akamposition ile kumposition position kidogo, mwanaume akaamka. Ati aliamka akisema, "Good morning, good morning, mna good morning, good morning." Kaambiwa, "Good morning wewe, Saa hii ni late in the afternoon, tunaenda evening. Wewe umekuwa unconscious for several hours, ni wife wako amekuja hapa ameshinda akikupigia haupatikani. Jamaa amechanganyikiwa akasema nilianguka, ndio akakumbuka iya. Nilikuwa naenda kwa bathroom, nilisimama niende kwa bathroom, alafu nikasikia kizunguzungu, nikajiforce na ukuta kwenda bathroom, kuketi kwa commode nikaanguka. Akasema akajaribu kufikia mlango, akacollapse and that was it. So alianguka, akaanguka hapo kwa mlango. Jamaa alipelekwa hosi, of course emergency room, kapimwa nini. Kitu ya kwanza alipimwa ni hizo Accu-Cheks, of course, blood pressure, blood sugar, alafu akaangaliwa hiyo blood sugar. He, bado ilikuwa so high. Kumbe jamaa alikuwa unconscious for a while, ni alifaint. Sijui watu nurses sasa hapa, nurses karibieni hapa. Kwa nini mtu huanguka ama una faint? Ni blood sugar ukuwa juu sana ama blood sugar ukuwa chini sana? I don't know huyu mwanaume alianguka aje, na mi venye aliniambia ni blood sugar, ni sukari. And that's how alidiscover ako diabetic mbaya. Na guess what? Hakuna mtu kwa familia yao ako diabetic. Hii ni ile ilikuwa acquired. Jamaa aliambiwa na doki, kwanza cholesterol yake iko bankers, na ni jamaa mslim. Akaambiwa wewe uko diabetic mbaya, hata si pre-diabetic, uko diabetic na ni ile acquired. Juu jamaa alisema hakuna mtu kwao ako diabetic ama nini. Akaambiwa buda, akaulizwa maswali, akaambiwa daktari akanotice, aliulizwa wewe ukunywa vikombe ngapi za kahawa every day. Huyu jamaa ye upiga chai asubuhi, alafu ni kama ako Kenya anabebanga chai na thermos kutoka kwa nyumba, chai imejaa kwa thermos, na asubuhi anapiga chai na mkate ama na mandazi wife amepika, na saa zingine si mandazi na chapo. Hata mi nilikuwa na hiyo tabia sana, juu mi upika chapo poa na mi upika mandazi poa. Watu wangu ukinitembelea, anakupikia mandazi safi, chapati safi. Watu wangu, mimi ni mpishi. So ni ile design, wife wake ni mpishi, alikuwa anampikia. Anaambiwa ration yako ya carbohydrates, tu sukuma, tu ugali, we ukula nini ugali? Akauliza ration ni nini? Kumbe huyu jamaa akipika ugali ama akipikia ugali ni ile Kenyan style, kikubwa na kasukuma na kanyama, lakini kiugali kikubwa. Jamaa ni mrefu na ni mstrong, but hiyo urefu na hiyo strong inamfanya pia anakula sana, anakula sana. So alikuwa anapiga ugali every day, kani mchele anapiga mchele design ya Kenya. But kitu alisahau, aliambiwa hata na doki, in Africa maybe you used to walk a lot. Ukipanda ma3 utoke kwa stage, the rest of it less maybe half a mile una walk kwa nyumba yako. Every morning kabla uende kwa ma3, half a mile unaenda kwa ma3. Siku hizi Kenya ndio imechange juu ya Uber, unakujiwa hapo nje, so hata hizi shida zinaweza tokezea. So akaambiwa, wewe inaonekana consumption yako venye ulikuwa unakula ukiwa Kenya ndio unakula ukiwa huku, na hivyo ni kweli. But jamaa hakuwa ananona, yeye alikuwa anaona ako healthy juu hata si mnono. Ndio hata nikarealize aya, unono haimaanishi uko unhealthy, na kuwa mkonde haimaanishi kuwa wewe uko healthy. Alipatikana ako karibu ako na ka blood pressure kadogo, akapatikana ako diabetic, akapatikana very high cholesterol. Huyu jamaa alikuwa admitted That day aliambiwa hauendi mahali, we have to perform more tests, we have to monitor your blood sugar, lazima tukuanzia treatment saa hizi. Na alirudi home na almost four different medications. Four. Na akaambiwa appointment every month. Guy, appointment every month. Four different medications. Na moja, as I know, ilikuwa ya blood pressure. Ingine ilikuwa somehow sijui ya kureduce cholesterol, sijui ni gani. But nurses, hebu tuambieni, mtu faint aje, mtu ufika amefaint aje ama umeingia into a coma, juu yake karibu ikuwe ni kaa aliingia into a coma. Hiyo ufikia aje hapo ukiwa na blood pressure, blood sugar, iwe ni kwa high, low ama ni both? Nurses kwa comments tafadhali, ama daktari, kama we ni daktari tuambieni kwa comments. So title ya hii episode ni The Silent Killer for Kenyans in America. Nimechapa ka research kidogo na nika notice a lot of black people in USA wameacquire blood diabetes rahisi sana. Black people ni kaa wako na tendency ya kuacquire diabetes haraka sana kuliko wazungu. I don't know why, but nika research nimepiga nikaona pia black people wako na very unhealthy food culture. Kama ni chakula unaijaza grease. Mimi nitampea points zangu, na mi si daktari ama nurse, but nitampea points zangu zenye zitatoka tu kwa kichwa, zenye huwa kwa kichwa, but zinaweza kakusaidia, especially kaa wewe haujuangi mambo ya health. But this silent killer of Kenyans in America, ama tuseme black people in America to be more precise, ni diabetes, high blood pressure na obesity, which ina lead into heart failure na very high cholesterol levels. Ndio, there is good cholesterol, my point number one, but also mi husikia there is bad cholesterol. And then after hapo about cholesterol, enda research some more. Siwezi kakuambia more than that, but there is good, there is bad cholesterol. Our brain is majorly made of cholesterol. I think our brain substance, if I'm not wrong. Hizi ni vitu natoa tu kwa kichwa, but endeni mresearch. Haya, number two, kuna oils si hutumia that zinaweza tuletea hizi magonjwa, zinaweza lete hata to some point zinaweza trigger development of cancerous cells and antigens kwa mwili. Mnaniget? Na hii mafuta ni vitu kama vegetable oil. Mi nimesoma na nikasoma in many places, hizi vegetable oil si uziwa kwa ma Walmart, tukae chonjo nazo. Hizi corn oil tukae chonjo nazo, juu at the end of the day ziko overly processed. Overly processed, ile process inapitia ni noma. Na pia hizi oils huwa tuseme unapika mandazi, ukipika nayo mandazi mara moja, mwaga, usitumie mara ya pili, juu ukiheat so much oil so many times and so much with high temperature, you create a different animal in it that inasemekana can contribute to messing up your cells to create cells that could end up being cancerous. But situmii language yoyote ya kihospitali ama ya kidaktari, endeni mfanye research vizuri about easy oils. Na wanasema pia olive oil, unaweza choose kutumia olive oil, lakini only on medium heat. Juu pia olive oil ukiheat sana inakuwa same dangerous like other oils. So mimi kusema ukweli, nikipika mandazi bado mi hutumia hizi vegetable oil. Hatuna choice. Utatumia olive oil na wewe si millionaire man. Na olive oil ukiheat sana noma. So unless utumie avocado oil, ndio inasemekana huwa iko poa na kupika. Hata ukiheat high heat iko sawa.
Ama ukipika chapo, mi hutumia bado vegetable oil. So sasa maybe na need ku upgrade, nikuwe nikitumia either ghee, but sipendi venye ghee usmell, hiyo huwa strong sana. So kama pancakes, mi ni mtu wa pancakes sana, but pancakes zangu nili replace mambo ya mandazi asubuhi na mambo ya chapo nyingi asubuhi na pancakes. Lakini pancakes zangu ninaeka unga kidogo tu, mayai kaa sita. So hii ni kama mayai nimeongeza tu unga ngano kidogo na kamaziwa kadogo. Nina mix vizuri alafu napika mkorogo. Hii mkorogo ukiangalia kwa mbali unaona hii ni kama mayai but ni pancake. Lakini ni tamu juu naongeza sukari kidogo na kachumvi, sukari kidogo sana na kachumvi. Na nilinotice venye nilianza kukula hivi na nikakata carbs. Na thank you watu wa Good People Society kwa group ya WhatsApp. Thank you. Kutoka ile time muliniambia nikate carbs na nikate sugar. Nimekata carbs zangu na sugar for more than 70%. Nimekata 70% of my carb intake na over 70%, maybe even 80% of sugar. Chai yangu nikieka sugar naeka half a spoon na saa zingine sieki. Alafu saa zingine hata morning na prefer tu kunywa katurungi ama evening badala ya kunywa hata turungi na nieke sukari na chapa ka tea bag ka muarobaini ninakunywa ka herbal ama ka green tea. My friends, kutoka muni advise hivyo kwa group nikate hii sugar sana, na si ati sikuwa nikijua, ni tu ile muliniambia in a matter of fact maana juu nilikuwa nauliza watu kwa group na watu tuna exercise na hatupunguzi weight, ndio watu wakaanza kudiscuss wakasema hii ku work out, it's ku lose weight, it's more ku avoid foods fulani than just working out alone. It's more of the food 70% and workout maybe 30%. Hivyo ndio aliniambia kwa group. Na guess what, katumbo kangu kameendaenda down kabisa, hata nimeambiwa na watu. Plus kutoka nianze kupika hizo mayai mob, unga tu kidogo, ni pancake lakini ni more mayai, 70% mayai, alafu sukari kidogo tu ya kuleta kataste kidogo na kachumvi. My friends, niliacha kucrash. Alafu siku ile nimeishiwa na mayai tu, nidanganyike nikule chapo, madam director amepika hapo, manze mi ucrash na sina diabetes na mi, nina crash na niko very healthy. Ndio watu nawaambia the silent killer ya Kenyans in America ni what we call carb, na carb includes sugars. Juu watu wangu, the moment unakula any simple starch, kama ujiekele tu glucose ama sukari kwa ulimi, digestion ya hiyo sukari, mnajua hiyo huanza hapa kwa ulimi, juu mate yako iko na enzyme inaitwa salivary amylase. Sijui kama niko correct 100%, nurses mni correct hapo na uzuri kama niko wrong. Kuna enzyme inaitwa salivary amylase na inaanza ku break down your sugar from the mouth, na ikiingia kwa stream inaingia straight kwa bloodstream, inakuwa blood sugar. Na blood sugar ikiwa so much into your body, ndio sasa body ina reduce, ina release kitu inaitwa insulin. So insulin ndio inakama ina regulate, but the more insulin yako, blood sugar yako inashinda ikispike, the more mwili yako inakuwa insulin resistant. Yeah. Na pia opposite, blood inaweza release ile hauna sugar nyingi, kuna kitu inaitwa glucagon ndio inakuja ku break fat. I think nurses tukutane hapo chini.
Mtuerevushe vizuri. Mi ni watu nataka kuwa provoke na hii education kidogo, lakini nataka the real education muiseme kwa comment. Maybe nina mislead watu hapa na pale, but I have to say this ndio to create conversation, ndio tujieducate. So watu wangu, hii insulin ukiwa resistant to it ndio na una develop hiyo diabetes, na kuna watu wana inherit, ndio nasikiaga wenye hata si hiyo mambo ya nini ya kukula sugar, uko tu mtu healthy uko, alafu uko nayo. But watu wangu, so hizi ma oils, too much sugar. Huyu jamaa wangu alijipata hapo juu every morning anapiga vikombe mbili za chai, maybe mandazi kaa tatu. Hata mimi nilikuwa nachapa mandazi hata sita morning, which was not good at all, ama chapo mbili, alafu ninajigonga bacon. Siku hizi hata bacon haiko kwa diet yangu hata kidogo. Hiyo grease ya bacon ni mbaya. Bacon, nyama ya nguruwe sionangi kaa ni mzuri anymore, na avoidingi. Sionangi ni mzuri anymore. But nimemwambia kani pancake zangu sipiki na hiyo oil, juu pancake is what I consume the most. Asubuhi mi ugonga pancake vizuri, alafu ndio zinanipeleka all day, sikulagi lunch, nina fast. So inaitwa intermittent fasting is also a good way to keep yourself healthy. Ita keep hata cancer away, juu intermittent health una starve all the time, pia una starve cells zenye ni cancerous. Remember watu wangu, cancer cells was in a feed on sugar. So the more sugar you feed yourself, the more you're feeding the cancer cells. Hiyo at least nimeisoma again and again. The more unakula sugar, na mkumbuke sugar si tu sukari kwa chai. Kau jamaa wangu vikombe mbili asubuhi na amebeba thermos nzima, na saa zingine anapiga kahawa na sukari baadaye. Alafu wengine wenye hampendi chai mnapiga energy drinks all day na soda. Hiyo ni blood pressure. Hizi Fanta, Coca-Cola, 7 Up, inaitwa 7 Up, Gatorade, hizi zote hizi ni combination ya cancer ikikam diabetes, na kasi hiyo itakushika eventually blood sugar. Na blood sugar ujue, niliambiwa mahali, hii si kusoma, niliambiwa mahali ukipewa si blood sugar, hata diabetes inaweza fanya mjulu usisifanye job. Mzee, wanaume, hii sukari mnakula too much, especially you young men, too much sugar. Hebu mjiangalie, usikue wewe ni mmoja wao uko pre-diabetic saa hizi, alafu bado unaendelea kula sukari. Nasikia inaangushanga mjulus. Mjulus inakataa kulugama hata na dawa, my friend. Mi hiyo nimeambiwa, pia nimesoma mahali, si uongo, kuna za kuambiwa na kusoma. Na pia hizi madrink hizo zote, ma Coca-Cola, mafanta, mimi ukunywa once in a while. Tumeenda bash mahali, nina kiu, nitaichapa maybe once a month at the most. Kwa hii nyumba tuna tusoda huko juu ya fridge mahali zimekaaga hapo tu, but huwa nimezipiga marufuku. Siku ile nitaona ati kuna mtu anaikunywa daily, nitazichukua zote nizimwage kwa trash can. Kwa hii nyumba yangu hata madam director anajua haezi kunywa soda every day. Every day, hata Ethan mtoto wangu, every day kukunywa soda, ama anytime unataka drink unaenda kunywa Sunkist juice. Hata hizi juice mnanunua Walmart, Sunkist sijui nini, mnadanganywa ni mzuri, si mzuri. Haya, nyi watu pia mna overeat fruits. Kama hizi fruits tamu sana, maembe, machungwa, unakula ka nne a day. They contribute to the same fatty liver, number one. Zita contribute to developing pre-diabetic symptoms most of the time. So hata fruits ni sugar. Sugar is sugar. Usidanganywe na mtu ati kunywa honey.
Watu hujidanganya honey ati is a healthy form of sugar. The only mahali honey iko na advantage ni ukiweka kijiko moja ya honey kwa chai inashika haraka kuliko ukiweka kijiko moja ya sugar. But it's the same sugar that will affect your body the same, whether ikuwe ni ya ndizi, ikuwe ni ya machungwa. Unadhania hapo unakula machungwa sita a day, unadhania uko healthy, it's a lie. All that will contribute to being pre-diabetic or diabetic, to other things. All that is feeding hizo cancer cells. All that is actually creating a fatty liver for those people who can be affected by that. Of course, nisisahau alcohol. But watu wangu, the silent killer yenye nina explain leo ni sugar, ama tuseme carbs. Juu hiyo ugali unakula kubwa lunchtime, plus asubuhi uligonga chapo na chai. Asubuhi chapo na chai, na chai ulieka sukari, na bado ukakunywa chai viko ingine baadaye ukaongeza. Kama mimi huongeza chai, lazima nigonge vikombe mbili, but mimi bila sukari. Bila sukari siku hizi. Na nimejipata niko more active, ninajipata niko healthier. Hata nikikimbia kwa park, mi hukimbia kwa mlima, nina feel niko in my early 30s again. I promise you, just by avoiding sugar, by avoiding too many carbs. Haya, Kenyans, watu wangu, my African people, wenye mnajua mnanisikiza na Kiswahili, hizi bash tunaendaga, weddings, birthday party, na hizi saa zingine saa tu unaona mko na wedding, Sunday kuna birthday party, chai asubuhi, churches, chai asubuhi after service, na mikate na mandazi na uji imejaa sukari, tamu sana hiyo uji, kwanza ni ile ya kienyeji. We are killing our people. Pastors, before you preach to people na uambie watakuwa wako healed, before uambie watu unawaombea wako wagonjwa, pastors in America, start by taking away those mandazis off the table na muanze kutafuta mahali ndoma iko, mlete ndoma badala ya mandazi. Mtoe sukari kwa hiyo chai, mwambie watu mnakunywa chai bila sukari. Ama kaa kuna sukari, encourage people, don't take too much sugar. But mandazi toeni kwa menu. After service, we consume a lot of mandazis. Nime observe every event in every churches out there, wanakulaga mandazi. Kuna mama mwenye huleta mandazi, na hata saa zingine juu mnakula, nikienda kwa hizo event ni event, unaona laini ya chakula, mchele, chapati, kuna mandazi pale, kuna keki yenye imeletwa ya kucelebrate, okay? Kuna tu greens, lakini hizi greens, mixed vegetables, zimechanganywa na corn. Si mnazijua hizo mixed vegetables? So unachota kaugali, unaekewa pieces mbili za chapati na unaekewa mchele kando. My Kenyan people, mi humuobserve. Na mimi, observe me. Watu wangu wa GPS, observe me nikifanya job za video ama nikikuja event yenyu. Mara nyingi mtaniona nimeitisha, naekewa kuku yangu hapo, na nasema niekee kuku pieces mbili badala ya moja. Ka kuna ka beef, nasema niekee beef. Juu nina njaa saa hiyo, nimechapa job all day, maybe ni wedding. Nikikula chapo ni slice moja ama mbili, zile mbili tu. That's the only carb nitakula. Then nitakunywa kachai pengine, but bila sukari. But remember, nimechapa job kutoka morning 5, makeup ikianza, saa hiyo saa 11 ndio ninakula lunch. Ni kutoka 6 in the morning mpaka hiyo saa 11 ni kaa nimefast. So saa 11 nikichapa hiyo chakula, nimalize wedding 11, sikuli tena, nitakunywa kachai bila sukari kwa highway. Loves huwa ninapika chai yangu na microwave zao. Na saa ingine bila sukari hata kidogo, but kaa haina maziwa naeka kasukari kadogo, ndio nikuwe energy kidogo ya kunifikisha North Carolina kaa nina drive. Juu saa zingine niko out of town. So najipata nimekula very few carbs.
In one day. But hii mambo ninamuona huku na sahani chapati umewekewa pieces nne, ugali hapa kando, kuna mchele kapilao, alafu kuna nyama, kuna kuku, kuna hii, kuna ile, alafu umeenda ukachota juice kubwa na haujachapa job kutoka morning kama mimi. Umetoka kwa nyumba, maybe ulikula breakfast na ukaketi ukaona TV, ama ulikuwa job yako ya sitting, ukashinda ukiumauma tu snacks. Snacks pia ni mbaya. Cereal hizi mnapea watoto, msiwapee kila siku, once a week kawa nazipenda sana, and that's it. The other days wakule mandoma, wakule pancake hizo nasema za mayai mob, very little carb. Wakule pia mayai imepasuliwa ama imeboiliwa, vitu kama hizo. Kama huwezi pika na butter, unaweza pika as long as ni animal fat. Mi hupika na butter, grass fed butter from grass fed animals. Juu kuna butter unaweza nunua imechanganywa na vegetable oil. Kueni chonjo pia. But at the end of the day, hii vegetable oil kuiavoid ni ngumu unless you make a lot of money. So kawe umake do poa, avoid vegetable oil by all means, na hizi macorn oil, seed oils zote achana nazo, juu the compression imetumiwa kuzi extract, hiyo process inatengeneza kitu fake eventually. It's not true vegetable oil at the end of the day. So much has been done to it ndio ione hapo kwa chupa very attractive. Ukiona ikiprocessiwa hata utashangaa. So avocado oil, grass fed animal butter, ama vitu kama ghee. Kuna many other, kuna coconut oil, mnaniget? Coconut oil pia unaweza pika nayo. Mimi ninampea vitu already ziko kwa kichwa, ninampe tu ideas, endeni mresearch. Okay, kuna hii watu sema, sijui, watu sema, hii oil yenye si upika na plastic, it's only one molecule apart. Just because mafuta yenye tunapika nayo is one molecule away from plastic, haimaanishi tunakula plastic. So mimi siko kwa hiyo team ya kusema tunakunywaga plastic tukipika na mafuta ya canola oil ama ya vegetable oil. Mi tu nasema hiyo mafuta si healthy. Utatumia ndio, but it's not the most healthy. Si ati itakupoison na siku moja ama siku mbili. But mi ninamwambia preferably avoid it because there are better healthy options. Mali mi hushinda kuavoid vegetable oil ama canola, hizi seed oils, ni hapo kwa mandazi. Juu manze ukitumia avocado oil kupika mandazi bana, hiyo avocado oil utamwaga hapo itakuwa ya 100 plus. Hey, hiyo it's too expensive. Too expensive. Yeah. Na kama utatumia olive oil, you cannot heat it too much. Medium heat. So kama unapika mayai, tumia medium heat olive oil ama butter from grass-fed animals. The silent killer that's killing Kenyans or black people in America. Diabetes, high blood pressure, cancer, fat, anything that is related to a fatty liver. Yeah. Kwa hivyo hata pombe, punguzeni watu wangu. Pombe kila siku si mzuri. There is nothing good about alcohol. Punguzeni, sisemi mkate raha. Punguzeni. I hope nimemueducate. Na mki-exercise, msiogope. You don't have to run. Mimi ukimbia juu napenda kupima endurance yangu. But the best exercise I think is walking. As long as hata nikaa ni kwa treadmill and you can work out while you talk, it means you are doing aerobics. Na aerobics means with oxygen. When you are doing aerobics, which means with oxygen, muni correct watu wa health.
I'm not professional. Mahali niko wrong, muni correct na uzuri, msinitukane tafadhali. But kama mko na hiyo knowledge yote na hamjaambia watu publicly hivi, mimi ndio na have kuambia watu, si muache basi niambie watu, 'cause watu wengi wananisikiza. Then watu wangu muende kwa comments kwenye ninaweza kuwa nimekosea, muni correct. So aerobics means with oxygen, which means when you are working out in such a moderate manner that you can even talk while you work out. Haupumui, in other words, too much. The first energy your body uses is not your blood sugar, but the fat in your body. But when you're doing anaerobics, it's without oxygen and mwili yako iko, so mwili yako inataka instant energy, quick and now and fast. So the first sugar that is burnt in your system is your blood sugar. So ndio maana ukifanya hizo anaerobics unaenda pumeisha na una release acid saa zingine, which is good for breaking your fats later on to rebuild your body. Ndio maana bodybuilding pia at the end of the day una burn fat kwa umelala. But watu wangu, aerobics uta burn blood sugar, which is okay, ume burn hiyo blood sugar, but utakuwa ukiwork every twice a day juu umekunywa soda mzima ukaspike blood sugar yako, uende ukimbie 1 mile ndio uiue, alafu usiku ukule ugali mzima uspike blood sugar yako tena, then uende ukimbie tena. Utakuwa ukikimbia na kuexercise 3 times a day? Hapana. Instead of that exercise, you can do that for endurance, and you can do that for pumping your system sometimes, ndio capillaries zako zikuwe energetic to the ends of the capillaries vizuri. Instead of that, just do walking or moderate, a little weight lifting, a little walking, then maybe once a week hivi chapa hizo high tension, high speed rate exercises za kuexercise heart vizuri na ku make sure blood imepump vizuri. Remember guys, your lymphatic system, which is in charge of taking care of your body, preventing disease, fighting everything that comes in your body that is not supposed to be there in terms of diseases and everything. Your lymphatic system depends on your body movement to move. So hauna lymphatic system does not have its own heart, which is myogenic by nature, kama roho ya yenye tunayo ya circulatory system ya damu. I hope mnani understand. We don't have a heart that pumps the lymph fluid like the way the heart pumps the blood. Your lymph fluids that is pumped and moved through the lymph nodes and all that good stuff depends on your body movement, the contraction and expansion of your muscle as you work out, as you move. Ndio maana saa zingine hata mi nikiperform kwa event, mi huambia watu simameni, hata kama sitambless sana spiritually, mkirukaruka na mmefanya job zenyu za sitting job all week, kama umetoka kwa lori, mkiruka na ngoma zangu, muta activate your lymphatic system and you'll feel a big difference, especially if you practice some good deep breathing slowly in and out. You will realize that your body will start renewing itself. So hizi habits ndogo ndogo hunisaidia. But watu wangu, one last thing, it does not mean that utaishi 100 years. I'm just giving you small things here and there. They can save your life. They can save you from diabetes, from so many other things that eventually can also save you from spending so much money that you've been saving, working so hard for, na madawa na nini.
Na zisave pia relationship life yako juu wife atalia haumpatii mzingitile vizuri. Watu kama mimi, wife wangu manze ako 30 years old, mi niko huko mapote. Huyu lazima nilime. Nikikosa kulima ataniambia, "E buda, buda, kwani uzee inaingia?" Ako very active, lazima nikae chonjo. Buda, watu wangu, mkiwa 40 kwanza usicheze na hiyo health yako. Kwanza kaa umeoa kasichana kadogo kama mimi, utajua ujui. We, my friend, hii maisha si rahisi. So take care of your bodies. Najua nimeongea hii story tena na tena, but sitachoka kuiongea. Our Kenyan people here wana suffer. Our Kenyan people, ninakutaga na mtu wako 47 kama ni age mate yangu, yani ameniacha 1 or 2 years ama maybe ako chini yangu, but ninakutana na mtu na kwanza nikitoa kofia nasikia amesema namna gani kijana? Ninashindwa, huyu msee I'm sure ako age mate yangu, lakini nikaa ananiita kijana, ni juu yeye amejiachilia akanona so much, mandevu manywele zimejaa, skin imeharibika juu ya sukari mob. Mi skin yangu imeharibika, but ni adolescence iliharibu skin yangu kusema ukweli. Lakini unapata mtu anakaa mzee, nikaa kwa 50s, ananiita kijana juu anajaribu kunicompare na yeye, ajui yeye ni age mate yangu. Kai nashindwa, huyu ananiita kijana na I know very well I might be even older than him. Kwa nini? Anakunywa too much na anakula too much sukari na anashinda kwa lori too much bila exercise na anakula vitu greasy, anakula McDonald's. Avoid fast food, kila food, hata Chick-fil-A avoid it, msidanganywe, hata Chick-fil-A ni mbaya, hata Chipotle watu wangu ni mbaya, hata Sharmawa, inaitwa Sharmawa ama Sharaha whatever yenye mnapenda sana yenye imerapiwa, hata hiyo ni mbaya. Beba chakula yako dereva, beba nduma zako na usiende wiki 2 kwa barabara. Rudi home, chapa gym at least once a week, rest, sleep, chapa gym vizuri, kimbia kidogo, rudi kwa barabara. Alafu funika wife properly hiyo weekend, rudi kwa barabara. You'll be kind of okay kabisa. You'll be okay. But si promise watu ati uta live 100 years. Of course, you can be working out, you can be doing all these things, and then at the end of the day, bado ukuwe mgonjwa mahali. So, but why don't you play your part? Ndio hata ukiwa hiyo mgonjwa mahali isikuaffect sana venye ingekuaffect bila kutake care of your body. Ndio hata ukiwa mgonjwa bado body yako iko na fighting chance. Isikutwe na maugonjwa baadaye umefika 70, umekutwa na maugonjwa ukiwa na diabetes ama ukiwa na sukari mbaya, ukiwa na blood pressure, alafu inagongana tena na kadementia kanakuja mapema juu ya hii sukari na processed sugars. Avoid hizi masweeteners. Mi nakwambia hizo vitu nimelearn over time na nimelearn from doctors, nimelearn from book. Tony Robbins, Awaken the Giant Within, hiyo ilinifunza vitu zingine nikiwa Kenya kabla niingie hapa many years ago. Same principles apply today. So si ati sijasoma hizi vitu, naweza mwambia hata chapter ya hiyo book kwenye hizo vitu ziko. It's part. Usikuwe a wealthy man but the unhealthy man. You have to beat both. Try as much as possible as you fight to become wealthy, to become great in your community, also fight to become healthy and to become a person of great relationship with your family. Pigana, mtu wangu. You have to fight all the way round. Ukiona hapa panalegea, pigana. Na ndio reason ya group yetu ya WhatsApp, Good People Society Group. Watu wangu kwa WhatsApp, muache siasa nyingi saa zingine, tuongee hizi vitu saa zingine, si tu siasa siasa. Mnaona venye nimesaidika pia na hiyo group, mulini encourage. Nilikuwa najua hii mambo nasema, but Kuna mtu aliniambia in as a matter of fact manner. Sikumbuki ni nani, but kudos mwenye aliniongelesha kwa group. Kutoka siku hiyo nikasema, he, nimewarniwa so much. Sasa nimewarniwa na follower wangu mwenye ako kwa WhatsApp yangu. Huyu ni mtu who cares about me. Mtu ameingia mpaka kwa WhatsApp group yangu ni mtu amenifollow na akanipenda na akaingia kwa group. Isipokuwa scammers wengine huingia kwa group kutafuta biashara, but wenye wameingia genuinely ni watu wananipenda na ni watu wana care about me. Thank you so much wenye mlinichanua that day. 'Cause manze hiyo group were active, siwezi jua saa ni nani alisema, nani hakusema. But najua wa siasa huko. Najua tu wa siasa, but it's okay, it's okay. Moderation ndio kila kitu. Watu wangu, I hope nimesema kitu ya maana leo. Na mahali nimekosea kidogo, ni correct kwa comments, na mahali nimeacha vitu vitu, also andika kwa comments. Tusitukanane hapo chini, utablokiwa bure. 'Cause someone has to say what I have to say, and someone has to listen. If I don't play my part to inform you guys, then who else will? 'Cause hao wenye wana education lazima uwalipe. Watu wangu, lazima uwalipe. Ehe, hii information nimempea sahi, hiyo ulipiwa. Watu wangu, tusiende zaidi. Episode brought to you by Dust and Dream, from dust to destiny. Watu wangu, ni clothesline, it's also my story. Very soon hizi t-shirt utaziona in every shop in Kenya and some parts in the world, US, Australia, kila mahali. I believe so. Ninaongea by faith. Na ninyi wenyewe mtanisaidia. Kama mna maduka huko, niambieni nitume t-shirt 10, muziuzeuze, profit, mutoe expenses zenyu, munirushie. Hata kama nimetengeneza dola 4, munirushie kwa account. I will appreciate. Ndio pia lebo ianze kuenda, nianze kutoa ma sweatshirts, nianze kutoa mangepa. Pole pole tu create Nike yetu, ama ni aje? Cheki ni hiyo lebo, si ni safi watu wangu? Hata kwa ngepa, hata kwa kiatu, kwa kiatu, sheng ya kitambo, kwa njumu, kitambo kidogo kwa ndula. Siku hizi Gen Z mnaita kiatu aje na sheng ni sijasikia. Sijasikia. But watu wangu, brought to you by Dust and Dreams. The true dream, the true gold is back in the dust, back in Africa. Ile vumbi kwenye mlitoka, hapo ndio gold iko. Hapa we came for some dreams. Wengine tumeziachieve, but hizo dreams ukiziextend na ukiziexpand vizuri, you will have to go back to the dust in Africa to really, really, really achieve and to really, really, really make a difference. That's what's all this about. Pia book yangu Dust to Destiny. Ethan ameanza kunisumbua watu wangu. Adios. Mr. Sam with BananaLand Media. Nimetoka watu wangu. Shukran. Yes, Ethan.